Why does our story start from a burial? It's about tribalism, the most notorious crime in Kenya. I want us to bury tribalism the same way they are burying the dead. This is our story, the Agikuyu community. His name is Rigathi Gachagua, the former deputy president of Kenya from 2022 to 2024, and his story begins. But before that, can you remember Uhuru Muigai Kenyatta? He is a man who was betrayed by the whole community and people voted against his wishes. Do you remember that particular time?
Ũmũthĩ nĩ nguga na ndaria na lugha itũ.
As a president at that particular moment, I heard that he should not be speaking in Kikuyu, his own native language. So I keep on asking myself, so you want to tell me that speaking in your mother tongue, it is what we call tribalism here in Kenya?
Na no ngũthiũrũrũka gwitũ na nĩ ngwĩra andũ mĩkora ĩno tũthurĩte tũreta siasa matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩ kĩao na matikũndũgamia barabara ĩrĩa ndĩthondekeire ĩrĩa ndĩrenda gũkinya.
Why do they keep on preferring to the Agikuyu community as tribal, number one, number two, greed, number three, corrupt, and number four, powerful? Why? This might be the reason.
Finally, fellow Kenyans, I will end my brief reflections.
Having the love for your community is what they call tribalism. Majority of them, they don't understand the terminology. That's why today I'm going to explain the true meaning of tribalism using Google. A very strong feeling of loyalty to a political or social group so that you support them whatever they do. That's according to Cambridge Dictionary. The main reason for me doing this episode is to do some kind of civic education because people have been pushing for a certain narrative they don't know. People are pushing for a certain hate for a certain community. I don't know why. And this has been started by William Samoei Ruto, the president of Kenya right now. My good name is Anthony Njenga. Let us support and see what we have for you.
Comrades, power. Thank you very much for giving me this opportunity once more to interact with our young people, the present and the future of this great country. You know, we value you, we cherish you, and we think about you all the time. This great nation will be labeled as successful when our young people are gainfully employed.
From that particular speech, you have heard the former deputy president Rigathi Gachagua has just said, just trying to encourage youth at the university. But you know what they are saying? From that particular same speech, President William Samoei Ruto said he was just orchestrating for violence for the whole country.
I feel a lot of pain when I find young men at the shopping centers kung'ethia. I would be a very happy leader, and I will be proud as a leader if I find our young people gainfully employed, if I find our young people who have talent making a living out of it. That is what we are working on. The president and I and the rest of government are committed to supporting our young people. That is why we are strengthening our TVET institutions, so that those who are not able to go to the university have a second opportunity to make something out of their lives. But as I have said, as we wait for these opportunities, you need to be alive for the opportunities to find you. You need to be sober. You need to be healthy. You need to be available. But if you fall into the temptation of saying because you are jobless, because you feel frustrated, then you go to drugs, What are you doing to yourself? Those teachers we employed the other day, some had waited for 10 years, others 12 years, others 15 years. But because they were alive and they were healthy and focused, when the opportunity came knocking, they were available. Please, my good young people, it starts with you. Take care of yourself so that as we work on these opportunities, when they come knocking, you'll be there.
From that particular speech, you have heard the former Deputy President Rigathi Gachagua has just said, just trying to encourage youth at the university. But you know what they are saying? From that particular same speech, President William Samoei Ruto said he was just orchestrating for violence for the whole country. Can you imagine that? Seriously talking? Serious. Listen to the president now.
Hatutaki ukabila. Sisi wote kutoka jamii zote, sisi ni ndugu moja, tumeumbwa na Mungu mmoja, watu wa taifa moja, with a common destiny, one united nation. Hata wale walikuwa upinzani, mimi nimesema, hata wale walikuwa upinzani kupitia kwa broad based government, nimesema waje tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tujenge taifa letu la Kenya pamoja, kwa sababu Kenya inatutosha sisi wote.
The reality behind the drama is the appointment skewed.
How are you going to unite Kenya if you cannot agree, the 5, 10 of you, on one political party? 10 people, you cannot agree on a political party. How are you going to unite 45 million Kenyans?
Since September 2022, Kalenjin appointees have consistently dominated top positions in parastatals, security services, and diplomatic corps, often comprising close to 40 to 45% of all positions, far above the 13% population in the whole country, citing competence versus tribalism. Is this the same guy who is just advising how Kenyans should step forward? Recently on X, formerly Twitter, some hashtags have been trending. Number 4 and number 6. We are all Kenyans. We are all Kenyans. That's the most. Can you imagine the 378K thousand posts of Kenyans tweeting, "We are all Kikuyu"? And you are wondering what happened? What was the issue that made all Kenyans to unite and tweet hashtag we are all Kenyans? Something crazy happened, orchestrated by the President William Samoei Ruto. During the Saba Saba demonstrations, something was bigger than the unexpected. Listen to me. We don't have a problem but of what he keep on saying. We have a real problem of what he generally acts on. His actions and his speech are two different things.
Naitwa Omondi and we are all Kikuyus.
Mimi ni Lemayan.
We are all Kikuyus.
Mimi ni Akinyi. We are all Kikuyus.
Mimi ni Swale. We are all Kikuyus. Mimi ni Kiptoo.
We are all Kikuyus.
Mimi ni Njeri. Na bado we are all Kikuyus. Kenya mpya, akili mpya.
Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu Jumatatu
Talking about Jumatatu, something drew my attention. Beth Lex. He is a guy from a Kalenjin community, but he is just propagating violence while praising President William Samoei Ruto. If you go through his comments, look at this. Dear Kikuyu, facilitating the demos against Kenyan economy and stability. Just know we Kenyans are the majority, and we Kenyans of goodwill have been tolerant enough. Kakoech, MA. This is not hate. This is not politics. This is pain. The kind you feel when you are being lied to over and over again. And you are being told it's for your own good. Mr. President, it's if you are keen in listening to the people, Kenya right now is hurting. You are driving another narrative. Look at your own people. What are they doing to the Kikuyu community?
Spreading negativity, tribalism, but no one is going to mention that. And to mention that, listen to this.
Fikiria sisi ni waoga, ati wanatupangia na sisi tumekaa hivi. Kama ni kupanga, wasifikirie hatuwezi kupanga. Ni vile tunapenda amani na wachunge hii amani sana. Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. In fact, shoot and kill. You cannot have someone coming after your life and you do not want to shoot and kill. You cannot have someone who is going to terrorize you and your family and you are telling me you cannot shoot and kill. You cannot have someone who is coming after your businesses armed and with weapons and you want to tell me that you cannot use shoot and kill.
That is the main reason that you are seeing people commenting, writing posts about orchestrating violence on Facebook because of those particular speech. They want to kill the people. Who are they targeting? Are they the innocent protesters? And talking about that, maybe someone will not think beyond that. Look at it. It is time to constitutionally return the administration police. Askari wa chief are better placed to correct information. Adamson Bungei has to be the guy. In your towns, Kikuyu wako na biashara ngapi? We Kalenjins are not enemy, they are the enemy. Kenya versus Kikuyu, Jeuri. Someone is writing all this particular hate speech and has not been arrested. He is just spreading it. Kenya. During 2007 and 2008 post-elections violence, that's when I knew how real Kikuyus are. They even burn their own houses and blame it on you. Dear Kenyans, we know them better. In any case, nobody has a monopoly of war. We are peaceful, but we are ready if they bring it on. Waendelee na hii mchezo ndogo ndogo.
Nilianzisha program kubwa. Mnasikia vijana wa Westlands? Vijana muko tayari ama muko tayari? Vijana hoye!
The people see, the people remembers, and a new day will come, but not with empty promises. I admire Kenya whereby there will be not that particular segregation between you are from this particular tribe and you are from this particular tribe. Why are you fighting the Kikuyus? Why are you fighting the Luos? Why are you fighting the Kalenjins? Why are you fighting the Somalis, the Kisiis, and everyone? Why are we fighting basing on ethnic basis? Why right now? Why are you fueling this particular war? Kenyans, let us not follow these particular politicians. Let us follow our own paths. We know better. We are well educated. Tribalism will not take you places. It is for their own benefit. That's all. They told us abductions will end, that rogue cops were gone, but bodies are still turning up in rivers, malls, and streets. Activists still say they are disappearing. Ask any mother from Mombasa, Kisumu, Nyeri, Murang'a, all over the country, where is her child? It's longer fear. It's silence.
Amekuwa akizunguka Kenya ati kusema Riggy G ni mkabila, ati hawezi toka kwa mlima. Hapa ni mlima, hapa ni Kiambu, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Embu, hapa ni Meru, hapa ni wapi? Riggy G amefika hajafika? Ako na wafuasi, hana wafuasi? Wacha nione wafuasi wa Riggy G, wafuasi wa Riggy G. Wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Aende wapi? Aende asiende?
My people, till when? I keep on thinking about that. It's Crazy.
Asiende? Ameharibu uchumi, hajaharibu? Amekula kitu, hajakula?
My people, I want us to learn something. We can all learn something new. Tusibaki pale nyuma and the stories of tribalism, tribal cards. Tuko 2025 msee, alafu mnaanza kuchochewa, twendeni tufanye hivi, twendeni tuzime hawa, sijui tufanye. That is nonsense. My people, thank you so much for watching this particular part and parts of the video. But I want to talk about something so much important. Right now, these particular leaders wakiongozwa na the president, they are planning something that is not good. Imagine wakianza kupush this particular narrative of divisive politics because you want votes. Unataka votes cha lazima, ati unataka lazima mnipatie kura, mkikosa kunipatia kura mi nitawadush dush dush nyao. Mbona ukuwe hivyo? Kama watu hawakutaki, hawakutaki, and you cannot come out and start forcing people to vote for you. You cannot. Huwezi amka siku moja useme hey, lazima univotie ama mukikosa mutaonya dush nyao. Haiwezi. So my people, let me thank the people of Twitter, because the people of Twitter wakiongozwa na Cyprian Nyakundi, Lynn Ngugi, I have seen them all. Some media stations akina Professor TV, akina Mwafrika. I see you my people, Martha Karua, I see you. Naona zile hata nini muna push pale on the online and I'm so happy. Can you imagine waliweza kugeuza the narrative yenye ilikuwa isha spreadiwa worldwide. Me in fact after Sabasaba, and I will keep on saying this particular story. After Sabasaba, on that particular day, I didn't feel the same again because of the violence I saw on the streets. Na hii violence, it is like it is targeted to a certain community. Why? Right now we are seeing goons invading shops and burning supermarkets. A certain member of parliament, is it from Meru ama Tharaka Nithi, akapredict akasema there is going to be burning of supermarket, alafu inafanyika. How comes there has been a lot of consistency of supermarket being burned? Gen Z anataka kuburn supermarket? Gen Z hataki kuburn supermarket because hako on the street kufightia supermarket. Ako kwa street kufightia for justice for those particular foreign heroes. Tulikuwa hapo with that particular narrative. But hapa kuna goons wanatokelezea, wanaanza kuiba ma supermarkets, ma petrol stations, maduka za watu. Can you imagine that? Alafu ile ya kustusha sana, police officers, they were guarding those particular goons as they were stealing. I saw it from 25th June tukaingia 7th July, bado story the same. Nothing has changed. We are seeing the same narrative being kept and being pushed by leaders. Alafu ni kama hawa leaders wanaonanga kaa huanga tunalala kwa shetani, asubuhi ndio tunaamka tunakuja all over, alafu anza kutupatia stories za jaba hazieleweki. Because look at it, a whole president of a country anasimama pale mbele anasema wale watu walipigwa risasi ni mikora, wale walipigwa risasi ni maadui, walikuwa wanataka kugeuza serikali. Kwani tulikuwa tunataka kugeuza serikali kwa barabara eh? In fact, let us tell you that sisi hatuna haja na kugeuza serikali yako. We don't want that. We want a free and fair battle. Tunataka 2027 tukuonyeshe cha mtema kuni. Lazima pressure ipande. Hiyo siku utakuwa ukisikia results zikiannouncewa una faint. Unaamuka una faint mara ya pili because of the results that utaonyeshwa na watu.
Hiyo siku ndio utaamini yenyewe Wakenya wako wanakutaka. So wacha kutumia kifua, wacha kushinda hapa ati watu wakiongelea story fulani wanafichwa. That's not the way to go. Unajua na usema ati president alisema, yeye alisema, in fact I remember last year June 25 alisemanga hiyo siku we are criminals, all Gen Zs are criminals. Kila siku sasa umeanza kujam, ushaanza kutuita ma criminals. Were we the same people you are calling dear hustlers, dear the youths ambao hamna kazi? Nikiingia nitawaprovidea kazi milioni 4. 4 million jobs. I was quite, eh? Wacha niseme tu hiyo time labda hatuko tunatumia akili venye inafaa. Can you imagine kuna place nilikuwa nimecheza aka video fupi ya president akiambilia watu ati ataweza, sijui ni watu wa Roysambu ama ni wa wapi, ati sijui ata employ 40,000 youth, ma youth men 40,000, kafote mzuri sana, 40,000. That's even it's not practical. Na watu wenye alikuwa anaongelesha hapo hata hawako wamefika thao 3, eh? Na walikuwa wamejaa mbaya sana. Najua mimi nishaona watu thao 3 venye wanatoshana venye ni wengi, eh? Alafu ndio ambie hapo nita employ watu eh. Si utulie, wacha kutupatia hizo stories za jaba, because ungemwambia so unataka kusema hawa watu wote wako kwa hii site, na ile place ilikuwa inabuildiwa kwa hizo affordable houses zenye anashinda hapa akisema, in fact watu walikuwa wameoccupy space nyingi kuliko hizo nyumba. Sasa nilikuwa najiuliza, you want to say that hii population iko hapa yote inakusikiza, they can be employed to work at the same site, all of them, 40,000 people. Wadau, wacheni niwaambie kitu. Kuna stadium inaitwa Stamford Bridge ya watu wa Chelsea. That particular Stamford Bridge, I think it holds a population of, is it 35,000? I think it is 35K ama 40 ikienda sana. But I don't think imefikisha 40. I think it's 35,000. So can you imagine stadium hiyo yote ndio anataka kuemploy watu na zile affordable anatengeneza ni kidogo kuliko hiyo space yote. Sasa wakati Stamford Bridge kumejaa, maybe kuna derby ya Man U na Chelsea, alafu tunataka kuchapa Chelsea vibaya sana. Can you imagine on that particular day? Sasa hao ndio yani tunadanganyangwa life life. Na huyu msee anadanganya, atamalizia pale kwa kusema na Mungu awabariki, Mungu aendelee. Mungu mgani unaongelea? My friend, my friend, ni Mungu mgani huanga unaongelea? Maybe ule Mungu tunaombanga sio mwenye huanga anaomba, because I have started to doubt that particular God mwenye Ruto huanga anaomba. Unaongelea venye utaua vijana sahii, shoot them, wapigwe marisasi wamalizwe. Wapigwe marisasi, alafu unamalizia Mungu awabariki, Mungu awalinde, sijui Bwana asifiwe. Enyewe huyo Bwana sijui ni Bwana mgani huyo huanga unaongelea. I don't know. I have tried to understand you but mi nimeshindwa. Imagine mimi hata ukinikuotia Bible utafanya sasa nidharau Bible kabisa, because nitaanza kuona hey, kumbe maconmen wote huanga wanatumia kifaa kimoja, and I don't want to go that particular route. Unaaibisha Wakristo jamani, eh? President muuaji ni Mkristo. You know why nasema hivyo? Because we have witnessed a lot of abductions and extrajudicial killings from your government. Yet you are the same person. Hakunanga extrajudicial. Mimi nakusikiza nashindwa, hey, huyu msee tunakuanga dunia moja.
Mimi hata nikisikia wale wasee wako side yako wanakutetea najiuliza, na hawa tuko dunia moja ama walikuwa mazombi ama walizombify kitambo? Because it's even harder to understand you, to understand your perspective, to understand your narratives. It's so, so hard. I have heard you talking about how vijana wanakuonea, alafu wanasema Ruto must go, must go, ni wa kabila fulani. Si ndivyo umesema? Sasa wacha nikufurahishe nikuambie hivi. Mimi nilianza kukusikia 2006. 2006 ulikuwa unasema Kibaki must go. Kibaki. Ulikuwa unasema Kibaki akwende huko. Hmm? In fact ulisemanga aka kamzee kaende huko. Eh? Ukasema ni kamtu kabaya. Yet the other day ni wewe ulikuwa unasifu Kibaki. Mi huanga nakuangalia nasema na huyu jamaa anakuanga na midomo ngapi? Because anaweza kuwa alikuwa cloned na hatujui. Saa zingine tunaweza sema hai, tunafaa tuangalilie by the way. Hapo lazima tuangalie tuambiwe ai, wakati Prezo anasemanga mambo zingine, does he really mean it? Na ukimtolea evidence bado atakana. My guys, one day ningetaka kufanya interview na president, lakini niende na kompyuta yangu, laptop zangu, niende nikiwa nimebeba evidence kubwa ya zile video na promises ashai make na zile makosa zote ashai make. Nimwambie Mr. President, unasema kitu fulani ye, okay, unaisema nimwekee hiyo live on air, tuone venye atatuambia. I don't know venye hawa journalists wanga wanafanya. I appreciate their good work. Wakati wanaitangwa the state of the nation waende address sijui kufanya nini, but unafaa saa time moja mbebe evidence mwende mkae na yeye. Ati ulisema market fulani, place fulani imemaliziwa, ndio ile mister, tuambie imemaliziwa wapi? Ulituambia hiyo stadium, Kamariny Stadium in West Pokot will be finished in 6 months time. It is yet history. In fact, ilikuwa inaitwa the historical Kamariny Stadium in West Pokot will be finished in this particular amount of time. Hadi kwa saa hii hajawahi finishiwa. Wanga nakaa hivi najiuliza, hey, did you really mean it itawahi isha? Saa hii naona haijaisha. So what were you talking about? Kwani hiyo sasa ni kujicontradict hata kabisa, Mr. President, and you are just okay about with that. You are just fine with that. Enyewe kuchezwa nao wanga tunachezwa, kunachezwa kabisa, tukionanga kuona hapa na hapa ya hapo yenyewe tumechezwa, but hakuna neno, unatulea tu because unasema ai, sasa huyu hata ukimwambia hivi na nikaa huanga haelewi, atawahi understand, huh? Hatawahi. Wacha sasa hiyo, tuachane na mambo za stadium. This guy ako na agenda fulani huanga ana push sana ya SHA and SHIF, which is a very good idea, a very transformative idea. But ukimwambia network ya hii substance huanga ana push ni ya ufala, anaweza itikia? Atakwambia hey, iko poa, inafanya kazi, na yote ni hearsay. Ye hata hajai lipa na hiyo kitu, hajai. Si umwambie tu random siku moja amke tu aende ajifanye mgonjwa fulani, ha, ajaribu kufanya hivyo aone kaa itawaka. Alafu hii kitu si ni expensive ajabu. Hey, ni very very expensive. Hiyo bei tafadhali, wekeni chini. And I don't understand why we keep on paying for our health. Si health inafaa kuwa free of charge. Bora yake wewe ni Mkenya.
Tunafaa kutibiwa bure. Si tunalipa tax? Hii tax yote huanga tunalipwa, tunakatwa kila mahali, hata ukibuy vitu kwa super, VAT, sijui wapi. Hiyo tax iko juu sana. So please, please, please. Sijui ni hiyo wanafanyanga na hii tax yetu ni kumismanage na kununua magari 24. And talking about magari, I need to criticize that so much. I fail to understand why a president uses 20 cars to go to a certain place. Sasa hiyo PR yote ni ya nini? Na afu kitu ingine lazima aende na akituma minister, minister aende na gari mbili, moja ya security personnel na moja tu ya kutembea. Eh? Mbona isikuwe hivyo? Alafu mbona tukuwe na minister wengi, wengine useless, hata hakuna kazi wanga wanafanya, na ma PS. Sasa PS kazi yake inakuanga nini hasa? Alafu nasikia two PSs, two PSs. Hiyo si ni do tuna waste. Ukitoa mishahara yao watu, inafaa kujenga reli kutoka Kisumu hadi wapi, Lodwar, alafu ingine kutoka Lodwar iende hadi Nyeri, ingine from Nyeri, Murang'a, Kiambu, hivyo Nyandarua, eh? Just imagine tunafaa kuwa na very good and neat roads all over. Unaongelea mambo ya kutengeneza ajira baada ya utengeneze hata barabara. Do you know venye huanga tunateseka ukitoka Kisumu hadi Nairobi? Jam imefungana, wacha hivyo, kutoka Nakuru hadi Nairobi venye inakuanga mashida tupu. Na hapo ukitengeneza utuwekee at least gari ya moshi, at least utengeneze ikuwe ya super highway. Can you imagine Thika super highway project kama hiyo iwekwe from Nairobi to Nakuru, alafu from Nakuru to Eldoret, from Eldoret iende kwenye tu itaenda. Do you know venye inaweza open up makazi na ipunguze accident? But president wetu huanga haoni hizi idea, hajawahi ona hizi idea, hata hatakangi kuzifikiria kuzihusu. He doesn't even want to think about them each and every particular time. Angalia anasema, hii jamani, sisi Wakenya tulikosea wapi? Mulichagua nani? Tulichagua nani jamani? Did we make a mistake? Yet kuna watu bado tu wanasema, hey, he is a good fella, kazi yake anafanya ni poa sana. Kazi poa na kupatia na hizo orders mbaya mbaya. You know why I'm against that particular orders? Because our Kenyan constitution haijaweza kuallow watu kuuliwa, haijaallow, not unless you are in danger of a terrorist. A terrorist. Eh? Usikuja kuniambia hey, police station ilichomwa fulani. Police station ilichomwa saa ngapi? Na niulize, kwani hizi police station zote huanga zinachomeka? Hakunanga wafungwa huko? Na najua for sure kila police station hii Kenya mzima inakuanga na mfungwa. Kuna watu walishikwa tu hata kitu petty, utakutanga kila every day every time kuna watu utapata huko, but they want to tell me hakuna mtu amechomekea, alafu huanga zinachomeka wakati kushatulia. Gen Z ako na haja gani ya kwenda kuchoma koti? Gen Z ako na haja gani ya kwenda kuchoma supermarket? Yet tunaona on camera, saa zingine mnazima hata live broadcast, mnatuma emails nyingi. Hey, you should shut this particular thing. It is illegal. It is illegal to be covering demonstrations. Every day mnashinda mkitutumia hizo messages. Why? The mainstream media kama NTV na KTN washazimiwa siku ya maandamano. Why? Why don't you want them to cover the demos? Is it because wanaonyesha chenye ina happen? Kitu funny, on 25th June, wakati mitambo ilikatwa ya NTV stroke KTN, wacha Sasa huku on air. Hii side nyingine ya Signet na kutumia signals. Wacha mtandao ilikuanga full stream every day and I love about that. That is the digital era we wanna. So wakati tu walikatiwa hizo nini, hapo ndipo supermarket zilivamiwa, zikachomwa, Quickmart ikaporwa. Nakumbuka? Alafu nasikia journalist waliforciwa kuzima hata cameras. It is not hearsay, it was what it is. I also remember on that particular day nikiwitness kwa live stream ya a guy by the name DMK Media. He was doing the live stream. Nikaona DMK akiambia maafisa wa polisi, walikuwa lori mzima, anawaambia, "Afisa, pale hiyo place naangalia pale kunaibiwa, endeni muangalie vijana wasiharibu mali ya wenyewe." Polisi walimwangalia hivi wakaassume. Hata wao walikuwa wanaona kunaibiwa, lakini wanagojea orders. Kukaibiwa wakati vijana walishaiba laptop zote zenye walikuwa wamebakisha ni madamages. Sasa ndio polisi wanajikimbisha pale, "Hey, mumebakisha ngapi? Hey, this is stupid. These are goons. They need to be slapped." At that particular moment. You know how crazy is that? Eh? Wakati ile kitu mbaya ishafanyika ndio mnajikimbiza like you care. But in real sense you don't care about anything. You don't care about anyone in the country. So why pretend to care at this particular hour? Why? Naangalia hivi nasema jamani, yaani polisi for sure. Alafu zile laptop zilikuwa zimebaki wakazichukua wakaweka kwa Land Cruiser wakasonga. Mwenyewe hajairudishiwa hadi sahi. That's how crazy it is. Hajairudishiwa. But yet hawa polisi walikuwa kila kona, "Hey, we are providing security." On another footage unaonanga polisi wakiwa wamefuatwa na goons. Goons wako na zile miti za jembe. And I'm being told zinatoka Laikipia County from a place called Nanyuki, mwisho wa reli. Eh? Mwisho wa reli Nanyuki. Huko ndiko zinatoka hizo miti za jembe za kupiga watu. Goons mnapatiwa escort na polisi. You walk side by side mkituambianga you are protecting mali za watu. Yet tunaona mkipiga tu innocent protesters hivyo hivyo tu. I fail to understand venye wale goons wanaiba hizi masupa wanachoma, hawashikwi, hawapigwi risasi, hawafanyiwi kitu. But innocent protesters wako pale wanasema "Must go, must go, Ruto must go, Ruto must go." Wenye wanasema hivyo wanashutiwa papap, wanamalizwa. Shy. Hey, why? Why do you do that? I don't understand. Can you explain that to me? Because yeah. Hey. Ebo. This government, it is sad. I fail to understand. I need answers, but no one even can dare to answer me that because it is what it is. Hata wakiendelea kutuforce tufanye nini, waendelea kuforce ikuwe hivi ama hivi, it is what it is, my guys. Bad government, bad governance. Another thing I want to talk about, it is a serious issue. The thing that you have been pushing all along, tribalism. Nimeona kuna jamaa hapa Facebook, tasema hata jina yake. Let me search for him. Nilikuwa nimewekea hapo kitambo. I fail to understand why.
Wacha niwasomee post moja yenye ameandika. Anaitwa, where is it? Let me read for you. Ati okay, ngoja kidogo. Anaitwa Caleb Owiro. Owiro anasema hivi, this is a si Owiro, not this. Huh? I'm sorry, Caleb Owiro. Caleb Owiro, I'm sorry, that is not what I meant to say. Huh? Ati the intention of the president is to make sure a million Kenyans in the next 2 or 3 years will be working outside Kenya. Mbona wasifanye kazi huku Kenya? So the guy is Kiprono David, OGW, Order of the Golden Warrior, and he is verified. I don't know. Kiprono David ameandika hivi: I have a question. You can go to Eldoret or Kericho or Kuresoi, Nakuru and buy land and build and move with your own clan, regardless of where your native home is. But I, Kiprono, na meno yangu hii yote, go comfortably to say Mukurweini and buy land and move there with my clan. Tuambiane ukweli. Kenyans love you, you don't love Kenyans. In Kalenjin land, we have Kikuyu MPs and MCAs. Eti huyu General Chepkulei aende Wamunyoro to build his own station and run for MP. Mukafira will be told, comma, are we really all you? Really, no. Who are not? There are some conversations we don't want to start. So let us get not even get there. Never throw stones in a living while you are living in a glass house. Hivyo ndivyo huyu jamaa wenyu amesema. And I'm so happy that Kenyans mmemshambulia venye inamfaa, mkamfungua hiyo kichwa because sasa hii ni ile tunasemanga politely, kichwa anaitumia kama kabati ya meno. It is what it is. We need to say it. I don't understand why mtu wa Kericho anaenda kusimama kiti Garissa. Hujui mashida ya Garissa, so mbona uende usimame huko? Lakini kama wewe ni Mkericho na umeenda Garissa, huko ndiko umezaliwa ama umekaa sana, hata si kuzaliwa, umekaa sana na umenunua shamba na ukaishi huko, mbona usisimame kiti na kaa uko na sera poa, si utapatiwa? Si Kiambu kulikuwanga na msee alikuwa hata sio Kiambu tu, si ni places nyingi. Mi naonanga siku hizi watu wanaishi ile place wanataka. Enda place yoyote tu utapata watu wanaishi tu venye wanataka. So I don't understand what narrative you are trying to sell. Na ati unajiita Order of the Golden Warrior gani? Sasa wewe ni warrior, warrior wa tribalism, Mwingine anaitwa Beth Betlex, a tribal jamaa amesema hivi: Kenya hoi, mulima warudi mulimani, Kakoech MA second liberation loading. Anataka eh? Alafu anaendelea anasema, I wish kitu Gachagua huwa anasema about that tribe. Selective amnesia muache. Kenya is for all of us. I fail to understand this particular guy. Why are they so mad with this? Why are they driving this particular idiotic types of posts of pushing for tribalism? Saa zingine ni gumu hata kuelewa eh? Na nafurahi venye Wakenya they have tackled them. Kuna mmoja anaitwa Maureen Malima Cheruiyot anasema, why don't you post for yourself, not on another person's? You You are a great inciter. In short, you are angry because I have reported this other inciter. Jamani, mambo ni mengi, lakini watu wako na mauchungu zingine za ufala. I don't know. I don't know. But my people, these people want to burn the country. From what I'm seeing, ai, ni kama wanataka kuchoma nchi. Mtu anaweza amka siku moja andike hizi post zingine, lakini hizi zao, I don't like them. Imagine, na ni kila place wanaandika. That's so crazy, pushing for tribal narrative. Let us check it out on Twitter. I have seen tomorrow there's going to be a press conference of the disappearing of businessman Kakan Maiyo. From the time we are recording this, it is on 10th of July 2025. So kuna msee TikTok ama businessman anajulikana kama Kakan Maiyo who was abducted forcefully yesterday by the DCI. Sasa hii bado hatujajua ripoti ya kwenye msee yako, and I have seen a media invite. Tutaenda tusikie wanasema nini. So it will be live, we'll cover it up. My people, a lot is happening. A lot. I have seen a post from BBC News Africa. They saying, Kenyan President William Samoei Ruto has ordered police to shoot protesters targeting their legs, incapacitate and kill them. The UN and rights groups have accused the police of using excessive force in anti-government protest. Hey. Sasa hizi ni gani? Surely, my people, I don't know why Njoki is trending on Twitter. Let me confirm why Njoki is trending. Oh my God. It's a BBC from BBC News Africa. Over the past year, 115 people have been killed in Kenya's protest. According to the National Rights Commission, Monday Sabasaba demonstration were the deadliest so far, with 31 lives lost in a single day, including 12-year-old Njoki, who was struck by a stray bullet. Kwa wale wenye hawajaelewa ni nini ilifanya Njoki akadedishwa, I want to give you a brief story of what happened or what transpired on that particular day. It is so sad. Njoki alikuwa na watch TV. Hata hatutaki kujua ni nini alikuwa na watch. Alikuwa kwa kona. Can you imagine, kwa nyumba kwa kona amerelax. Huko masauti anasikia pap pap pata. Askari walikuwa wanapiga marisasi fogodhari venye tu wanataka. Na it is because walipatiwa orders na Murkomen na President William Samoei Ruto wapige marisasi waue. Can you imagine that? Wanaambia hizo bunduki mlipatiwa si za kurembesha hiyo mifuko yenu, hizo manini, malizeni, pigeni watu marisasi mumalize. What kind of a country is this? Can you imagine ile uchungu wao wazazi wanasikia, hawatawahi ona mtoto wao tena. Justice for Njoki, 12 years of old. Na nyinyi polisi, wacha niwaambie hivi, this is a good message to you. Nyinyi endeleeni kuua watoto wa watu. Unaona hivyo munaua watoto wa watu. Nyinyi polisi mtakuta mnaua watoto wenyu. Niambie uliacha, because polisi wengi mko na watoto. Hujui kwenye tu wako kwa estate tu, wengi wenu huanga mnakaa kwa plot nyinyi polisi, tunawajua. Alafu huko kwenye wako kwa nyumba, hata hawako huko nje wanacheza. Bahati mbaya risasi ziingie ziwapige ukute wamekufa. Utaanza kublame nani? Na ni wewe huanga unashangilia, hey, oh, afande, twendeni tuwamalize. Leo ni ile siku ya kufagia wote. Sijui hiyo siku utaambia watu nini?
Because I fail to understand that tutakuunderstand hiyo siku. Hatutakuunderstand, tutakuangalia zile za like, okay. So wewe ulikuwa mmoja wale mlikuwa mnatumaliza. Hebu sikia sasa uchungu sasa. Njoki alikuwa kwa nyumba anakaa hivi, ana watch TV, hata ikuwe ni cartoon alikuwa na watch, ama alikuwa na watch soap opera ama Nigerian, whatever it was, alikuwa na watch. Alafu bunduki hiyo ta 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 ta, akapigwa risasi, akaanguka mtoto wenyewe. Alikuwa kwa nyumba, hakuwa kwa maandamano. Na hiyo Ruto huwezi jua hiyo, hata huwezi ona hiyo. You are like, hapana, polisi wanaua Mikola. E, Mikola ndio wanapigwa. It has reminded me every year kwa hii serikali lazima waue mtoto innocent. Last year kuna mtoto alipigwa risasi, was it 13 bullets ama zilikuwa 18? Alikuwa amefanywa kama kichungi, wanapiga mtoto marisasi, alikuwa amefanywa kichungi. Can you imagine that? Mtoto mdogo alikuwa in fact wa primary school, I remember last year wakati wa June 25th. Na hii June 25th ya hii mwaka mukaua Njoki. So imekuwa kamtindo hadi inafika place najiuliza, ai, kwani kuna mahali mmeitishwa oda ya damu? Imagine hii mwaka mmeua 115 people wenye tunajua. Can you imagine the number can be double? You know, polisi wanaambia hey, wamekufa 115, lakini wenye hawajaripotiwa ni double hiyo namba. Yeah. So hizi maybe wameua watu 300, you never know. Wakishoot kushoot na mnasema sasa waanze kushoot miguu. Sasa goja uone watakuwa wakifagia watu kufagia. Eh? Kufagia kufagia kumaliza. Malizeni tu kabisa. Mtakuja kumaliza watoto wenyu, but what I know, justice will prevail. Hata kama sio leo, kesho justice itakuwa. Mnaweza endelea kupush for this particular narrative and agenda for tribalism, targeting one community, it is okay. But itakuja kuisha. You cannot push a narrative for so long. And let me tell you, you cannot fool people for so long. Kwani Ruto si ulidanganya watu venye utawapatia kazi, uliwa promise heaven. Mwaka moja ilikuwa imetosha, walikuwa wamekuchukia kaa kitu ingine. Unaona venye mtu huanga anashukia shetani, unakaa hivyo unasema hey, I hate Satan, hivyo tu. Sitaki kusema lakini Wakenya nasikia wakisema kido take something like that. Yeah. Imagine ukidrive watu wanaanza kusema, you know the way I hate the devil is the same way I hate someone. Hey. Mimi sitaki kufikia place kaa hiyo. Sitaki. I'm not going to that particular route. Hapana. Hey. Hmm? My people, tujichunge sana. Hii ndio post nimeona ikitrend sana. I have been seeing a lot of people sharing it. Oi, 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 everyone. That's so crazy. I can't imagine you people are sharing that. It is trending. Another thing that is trending is Boniface Kariuki Mwangi. I think burial yake itakuwa kesho. Burial for Boniface Mwangi I think itakuwa kesho and we will live stream for you. Msijali my people, tutawaletea live live. Justice. Na ule askari by the way aliua Boniface mwenye ali pull the trigger. The DPP has approved murder charges against that particular police officer. His name is Crazy Masinde Baraza for fatally shooting a mask vendor Boniface Kariuki Mwangi in Nairobi on June 17th.
His colleague Duncan Kiprono has been released for no charges. Walikuwa askari wawili, but askari mmoja ni yeye amefungwa. I don't know why huyo mwingine angefaa kufungwa kiasi. You know why? Because alikuwa hapo anawatch afisa mwenzake akifanya majambo. Mbona hataki kumshika? Mbona wametulia juu ya hiyo story? Mbona hataki kuiongelea? I wonder. But I will always remember that particular moment wenye huyu jamaa alikuwa ameshika mask, alafu afisa akarudi nyuma akatafuta place ya kumweka alama kwa uso akamuua, because I know this particular guy alikufa hiyo siku. Ni venye askari tu wamekuwa wakitupigisha round, hey, hajakufa, ako kwa mashine, ako kwa mashine, but alikufa. They did that to ili kutuliza anga ya watu, wasema oh, hajakufa, oh. Kama angekuwa walituliza anga ya watu. Tunawajua serikali sana. But anyway, ladies and gentlemen, thank you for watching. My good name is Anthony Njenga. Please like this particular video and support this particular channel. There is an M-Pesa number running on your screens. Send something. Hata kaa ni ya kutununulia credo next time to upload video fiti. That's the way to go. We support Kenya to build Kenya. You know, we support Kenya to build Kenya. And for us to keep on pushing for this particular good gospel, say no to tribalism. Say no to ethnic dispensation, segmentation. Let us not allow that. Tusikubali kugawanywa kwa minajili ya kikabila na mtume kakitu. Hiyo M-Pesa number, hata kama utatuma 10 bob, iko poa. Mwingine atume thao 5, mwingine thao kifao. Yoyote tu unataka kutuma, tuma kwa hiyo namba. That's it. Send money. Bye bye. Jina ni Anthony Njenga. See you in the next video. Bye. Huyu Kasongo atatumaliza. And if you see people pushing that particular narrative to you, either wamelipwa na wanasiasa au wako na chuki tu na kabila fulani ama wako na chuki na mtu fulani wa kabila fulani. Kuna mtu alisemanga mwacha mila ni utumwa, but I think imefikia place mila, I feel like they are pushing for a certain narrative I don't like. I don't like the way mtu anaweza ingia Facebook aandike kitu inachochea vurugu. My people, thank you so much for watching this particular part and parts of the video. But I want to talk about something so much important. Right now, these particular leaders wakiongozwa na the president, they are planning something that is not good. Imagine wakianza kupush this particular narrative of divisive politics because you want to vote. Unataka votes cha lazima, ati unataka lazima mnipatie kura, mkikosa kunipatia kura mi nitawadush dush dush nyao. Mbona ukuwe hivyo? Kama watu hawakutaki hawakutaki, and you cannot come out and start forcing people to vote for you. You cannot. Huwezi amka siku moja useme hey, lazima univotie ama mkikosa mtaonya dush nyao. Haiwezi. So my people, let me thank the people of Twitter, because the people of Twitter wakiongozwa na Cyprian Nyakundi, Lynn Ngugi, I have seen them all. Some media stations akina Professor TV, akina Mwafrika. I see you my people, Martha Karua. I see you. Naona zile hata nini muna push pale on the online and I'm so happy. Can you imagine waliweza kugeuza the narrative yenye ilikuwa isha spreadiwa worldwide. Me in fact after Sabasaba, and I will keep on saying this particular story. After Sabasaba, on that particular day, I didn't feel the same again because of the violence I saw on the streets.
Na hii violence, it is like it is targeted to a certain community. Why? Right now we are seeing goons invading shops and burning supermarkets. A certain member of parliament, is it from Meru ama Tharaka Nithi, akapredict akasema there is going to be burning of supermarket, alafu inafanyika. How comes there has been a lot of consistency of supermarket being burnt? Gen Z anataka kuburn supermarket? Gen Z hataki kuburn supermarket because hako on the street kufightia supermarket. Ako kwa street kufightia for justice for those particular fallen heroes. Tulikuwa hapo with that particular narrative. But hapa kuna goons wanatokelezea, wanaanza kuiba ma supermarkets, ma petrol stations, maduka za watu. Can you imagine that? Alafu ile ya kustusha sana, police officers, they were guarding those particular goons as they were stealing. I saw it from 25th June tukaingia 7th July, bado story the same. Nothing has changed. We are seeing the same narrative being kept and being pushed by leaders. Alafu ni kama hawa leaders wanaonanga kaa huanga tunalala kwa shetani, asubuhi ndio tunaamka tunakuja all over, alafu anza kutupatia stori za jaba hazieleweki. Because look at it, a whole president of a country anasimama pale mbele anasema wale watu walipigwa risasi ni mikora, wale walipigwa risasi ni maadui, walikuwa wanataka kugeuza serikali. Kwani tulikuwa tunataka kugeuza serikali kwa barabara, eh? In fact, let us tell you that sisi hatuna haja na kugeuza serikali yako. We don't want that. We want a free and fair battle. Tunataka 2027 tukuonyeshe cha mtema kuni. Lazima pressure ipande. Hiyo siku utakuwa ukisikia results zikiannouncewa una faint. Unaamuka una faint mara ya pili because of the results that utaonyeshwa na watu. Hiyo siku ndio utaamini yenyewe Wakenya wako wanakutaka. So wacha kutumia kifua, wacha kushinda hapa ati watu wakiongelea story fulani wanafichwa. That's not the way to go. Najua na usema ati president alisema, yeye alisema, in fact I remember last year June 25 alisemanga hiyo siku we are criminals, all Gen Zs are criminals. Kila siku sasa umeanza kujam, ushaanza kutuita ma criminals. Were we the same people you are calling dear hustlers, dear the youths ambao hamna kazi? Nikiingia nitawaprovidea kazi milioni 4. 4 million jobs. I was quite, eh? Wacha niseme tu hiyo time labda hatuko tunatumia akili venye inafaa. Can you imagine kuna place nilikuwa nimecheza aka video fupi ya president akiambilia watu ati ataweza, sijui ni watu wa Roysambu ama ni wa wapi, ati sijui ata employ 40,000 youth, ma youth men 40,000, ka 40 mzuri sana, 40,000, that's even it's not practical. Na watu wenye alikuwa anaongelesha hapo hata hawako wamefika thao tatu, eh? Na walikuwa wamejaa mbaya sana. Najua mimi nishaona watu thao tatu venye wanatoshana venye ni wengi, eh? Alafu ndio ambie hapo nita employ watu, eh. Si utulie, wacha kutupatia hizo stories za jaba, because ungemwambia so unataka kusema hawa watu wote wako kwa hii side, na ile place ilikuwa inabuildiwa kwa hizo affordable houses zenye anashinda hapa akisema, in fact watu walikuwa wameoccupy space nyingi kuliko hizo nyumba. Sasa nilikuwa najiuliza, You want to say that hii population iko hapa yote inakusikiza, they can be employed to work at the same site, all of them, 40,000 people. Wadau, wacheni niwaambie kitu. Kuna stadium inaitwa Stamford Bridge ya watu wa Chelsea. That particular Stamford Bridge, I think it holds a population of, is it 35,000? I think it is 35K ama 40 ikienda sana. But I don't think imefikisha 40. I think it's 35,000. So can you imagine stadium hiyo yote ndio nataka kuemploy watu na zile affordable anatengeneza ni kidogo kuliko hiyo space yote. Sasa wakati Stamford Bridge kumejaa, maybe kuna derby ya Man U na Chelsea, alafu tunataka kuchapa Chelsea vibaya sana. Can you imagine on that particular day? Sasa hao ndio yani tunadanganyangwa life life. Na huyu msee anadanganya atamalizia pale kwa kusema na Mungu awabariki, Mungu aendelee. Mungu mgani unaongelea? My friend, my friend, ni Mungu mgani huanga unaongelea? Maybe ule Mungu tunaombanga sio mwenye huanga anaomba, because I have started to doubt that particular God mwenye Ruto huanga anaomba. Unaongelea venye utaua vijana sahii, shoot them, wapigwe marisasi wamalizwe. Wapigwe marisasi, alafu unamalizia Mungu awabariki, Mungu awalinde, sijui Bwana asifiwe. Enyewe huyo Bwana sijui ni Bwana mgani huyo huanga unaongelea. I don't know. I have tried to understand you but mi nimeshindwa. Imagine. Mimi hata ukiniquotia Bible utafanya sasa nidharau Bible kabisa, because nitaanza kuona hey, kumbe maconman wote huanga wanatumia kifaa kimoja, and I don't want to go that particular route. Unaaibisha Wakristo jamani,